Ninawashukuru sana kwa kazi yenu nzuri ya kuisaidia jamii yenye uhitaji, ambapo kupitia viti mwendo hivi watoto wataweza kufika shule kwa wakati, kuwarahisishia kufanya kazi zao kwa urahisi bila kuomba msaada kwa mtu mwingine, kuwafanya waone shule ni mahali rafiki kwao, kuwafanya wajisikie kuwa jamii inayowazunguka inawajali. Mzazi kutokuwa na jukumu la kumbeba mtoto wake wakati wa kumpeleka shuleni, hivyo kumfanya achoke na wakati mwingine kutompeleka mtoto shule kabisa. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira safi yanayounganisha serikali yetu na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo leo yamezaa shughuli hii. Mheshimiwa Mama Samia oye! Lakini niwakumbushe watoto wenye uhitaji maalum ni wengi zaidi ya hawa tulioletewa leo. Watoto wenye hitaji maalum wataendelea pia kuzaliwa madhali tunaishi. Wewe na mimi, msaada wetu ni upi? Mwenye uhitaji maalum, you are not alone, hamko peke yenu. Ndio maana Mwenyezi Mungu amewagusa wadau wetu leo wakatuletea viti mwendo kama vile. Usione kwamba Mungu amekuacha. Kuhudumia mwenye uhitaji maalum ni ibada.
Kuna shule 8 za serikali zenye vitengo maalum kwa ajili ya watoto wenye uhitaji maalum ambao baadhi yao tuko nao hapa. Lakini pia wana uhitaji maalum ambapo ni ulemavu wa viungo. Kuna ulemavu wa akili, lakini kuna wenye uono hafifu, lakini pia kuna wale wenye ualbino na ambao wenye tatizo la kusikia. Hivyo tuna jumla ya wanafunzi 586 wenye changamoto mbalimbali ambazo tunasema kwamba wana uhitaji maalum. Lakini pia wanafunzi wote wenye mahitaji maalum wanafundishwa na walimu wenye taaluma mbalimbali za elimu maalum. Ndugu mgeni rasmi, halmashauri inapokea fedha za chakula kwa ajili ya wanafunzi wote wenye mahitaji maalum kutoka serikali kuu. Kwa hiyo kuna fungu ambalo linatoka serikali kuu kuja katika hizi shule zetu mbalimbali ambazo zinatunza hawa watoto wetu wenye mahitaji maalum, fungu la fedha kwa ajili ya chakula. Halmashauri inashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kusaidia ujenzi wa miundombinu ya wanafunzi hao wenye uhitaji maalumu, kwa mfano mahitaji ya ujenzi wa madarasa. Kwa mfano kama katika shule ya Udadai pale mwaka jana 2022 tuliweza kupata darasa pale, lakini pia wadau mbalimbali wameweza kutoa samani, vifaa vya tehama na vifaa vya kufundishia kwa mwaka huu 2023 pale katika shule yetu ya msingi ya Ilboru. Lakini vile vile wapo wadau wengine ambao wanatoa sare za shule kwa ajili ya watoto wetu wao wenye mahitaji maalumu, kwa wale wazazi ambao kimsingi hawana uwezo wa kuweza kumanage kununua zile sare na vifaa mbalimbali kwa ajili ya hao wanafunzi wenye uhitaji maalum. Lakini pia nitoe shukurani sana, ndugu mgeni rasmi, nitoe shukurani sana na naomba kuwashukuru kwa dhati na kwa niaba ya serikali wadau wetu wote mbalimbali akiwemo mdau wetu wa leo ambaye ni CCBRT kwa kutupatia viti 17 vya wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum.
Wito kwa wazazi, tunawaomba hivyo vifaa tulivyowapatia ni vifaa vya gharama sana, vinahitaji matunzo, waweze kuvitunza na kuvitumia vizuri ili viweze kudumu kwa muda mrefu, ili hata watu wanaojitolea kuwekeza kwenye hivi vifaa visaidie watoto wetu, viwasaidie kweli kweli. Na tunawaomba wadau wengine, wananchi wa Tanzania ambao wana uwezo, waweze kuwasaidia huduma za kupata viti mwendo wazazi ambao wamekwama kabisa. Maanake kwa sasa hivi wapo wanaojitolea, lakini wengi wanaojitolea unakuta ni watu wanatoka nje. Watanzania wenzetu wenye uwezo nao wajitolee, wawasaidie wanajamii wetu kupata huduma kama hizi.
Naishukuru serikali, nashukuru wafadhili kwa kumpatia kiti.
Hiki ambacho atakitumia nyumbani kwa ajili ya kuweza kutembelea. Changamoto yake ni kutembea. Kwa hiyo hiki kitamsaidia katika mazingira ya nyumbani. Changamoto ni kubwa kwa kweli. Kwanza moja, tunashindwa kwenda kutafuta riziki kwa sababu mtoto yule hawezi kujisaidia mwenyewe, haja ndogo wala haja kubwa, hawezi kula mwenyewe na huwezi kumwachia mtu wa aina yoyote. Na changamoto tunayopitia, watoto tukishawapata katika hali hii, baba zao wanatukimbia.
Nashukuru kwa kunipa hichi kifaa kitanisaidia kwenda shuleni.